Huu mradi wa UMADEP wakati umefika huku kwenye miaka ya 90 ilikuwa na mambo makuu matatu. Kwanza ilikuwa inafanya tafiti mbalimbali ya mboga na matunda, na baada ya hapo utafiti ukifanyika huwa wanaendesha semina mbalimbali kwa wakulima na kugawiwa hizo mbegu kuendesha shughuli za kilimo. Pia walikuwa na kazi ya kuanzisha hata vikundi. Vimeanzishwa vikundi mbalimbali ambavyo mimi nilikuwa mmoja wapo ni mwanachama, hususani kulikuwa na Twikinde Malimbichi ilianzishwa na UMADEP, na mimi nilikuwa mwanachama na nilikuwa mmoja wapo mdau kwenye miradi hiyo. Pia ilianzishwa na hata MVIWATA, sasa hivi ni mwanachama MVIWATA ambayo inafanya kazi pia na wakulima. Hiyo ni UMADEP. Mbili, pia SUA ilileta mbuzi wa maziwa huku. UMADEP imefanya shughuli ya kusambaza hao mbuzi sehemu mbalimbali. Hususani mimi nilipewa semina mwaka 95. Hiyo semina ililetwa na UMADEP. Na katika zao ambalo limeniletea maendeleo kama mimi mkulima ni hili zao la nyanya ambao wale walifanya utafiti mwaka 90 na 91 tukaanza utafiti wao na mimi, na lile zao ukweli likaanza kustawi, kwa sababu zao la nyanya kwa Mgeta ilikuwa sio zao ambalo tumelizoea, tulikuwa tunasema haliwezi kustawi, lakini walipofanya utafiti basi ikawa mwaka 91 na mimi nikajiunga na shughuli za kilimo, na kwa sasa ukweli nakishukuru Chuo Kikuu cha Sokoine pamoja na UMADEP kwa miradi mbalimbali ambayo wamewezesha huku Mgeta, pia hata elimu mbalimbali za kilimo na ufugaji. Nimefanikiwa mpaka sasa hivi, nimefanikiwa walau kuwa natambua magonjwa kwenye mimea, natambua magonjwa kwenye mifugo, na nimeshawahi kufanya ziara mbalimbali kwa ajili ya kujifunza kilimo. Kama hivi mnavyoona hapa niko kwenye shamba langu la vitunguu swaumu. Hili ni zao la vitunguu swaumu ambalo linastawi sehemu za baridi. Nimevipanda mwezi wa 4 na nategemea kuendeleza kuvitunza mpaka mwezi wa 10 itakuwa tayari vimeshakomaa, ni kiungo navuna kwa ajili ya kupeleka sokoni. Kwa hiyo ukweli SUA kwa Mgeta ukweli imetufanyia vitu vikubwa sana, hususani mabarabara kama mnavyoyaona, masoko, shughuli mbalimbali tumeendelezwa na Chuo Kikuu cha Sokoine kupitia UMADEP. Ukweli soko kwanza linaturahisishia tukizalisha mashambani kuleta sokoni, na kwa sababu ni soko la kisasa huwa unakuta hata wateja wengi wanakuja kununua mazao yetu, kwa sababu kuna sehemu maalum za kufungia mizigo, barabara safi, kwa hiyo magari yanakuja kuchukua. Kwa hiyo kwa upande wa soko tunashukuru Mungu, yani mawasiliano yani imekuwa soko limeita wafanyabiashara wa sehemu mbalimbali kwa Tanzania hii, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza. Kipindi cha nyanya ukweli tulikuwa tunapata wateja mpaka Komoro wanakuja kuchukua mboga na matunda hapa sokoni kutokana na soko lililopo la kisasa. Ukweli mafanikio ni mengi. Kwanza mimi ni mzazi ambao nina familia ya watoto 6. Watoto wangu ukweli nimewapeleka elimu mbalimbali, hususan kuanzia form 4 mpaka form 6, na pia na nyumba ya kisasa pale naishi nyumbani pale. Sio tu pale nyumbani, nimeweza hata usubutu wa kujenga mpaka mjini huko. Mazao yetu kabla ya hilo soko tulikuwa hatuna sehemu maalum ya kufanyia biashara na kukutanishana mabarabarani tu au mashambani huko. Kwa hiyo ukimpata mteja unakwenda kufanya naye biashara kokote unakofahamu. Lakini sasa hivi tuna kituo, basi walau kuna wafanyabiashara wanakuwepo pale. Ukivuna mazao yako Unaweza ukaleta pale sokoni ukapata mteja, au hata kabla ya kuvuna unaweza ukafika sokoni ukaangalia mteja, mkakubaliana bei, ukaenda ukamvunia ukamletea. Basi ufugaji wangu kwanza nilienda kujenga banda bora la kisasa, na hata ufugaji wangu ukawa sasa namfahamu mbuzi mwenye afya, Nafahamu utunzaji wa kumbukumbu, Nafahamu mbuzi labda azae kwa muda gani. Baada ya kuyajua yote hayo, sasa ikawa kuna faida kuu tatu kwenye ufugaji wa mbuzi wa maziwa. Kwanza kuna mbuzi anayezaliwa, kuna watoto, kuna maziwa mbuzi akishazaa. Tatu, kuna samadi. Sasa samadi hii huwa mbuzi ni kwa niaba ya biashara au kufuga, maziwa kwa niaba ya lishe au jirani yangu akihitaji naye namuuzia. Lakini hii samadi sasa ndio hiyo ambayo naileta shamba kama hivi hivi vitunguu, maana yake nimepandia hiyo samadi. Sawa. Na kwa kulingana na mambo ya shamba na ufugaji, utakuta mabaki ya shamba narudisha nyumbani kwa ajili ya malisho na samadi shamba. Kwa hiyo baada tu ya kuingia kwenye ufugaji na huu mradi, basi hata busta zangu zimepata virutubisho, yani uzalishaji sasa umeongezeka maradufu, kwa sababu samadi naitumia kwa ajili ya kuzalishia mazao na mazao mabaki napeleka kulishia mifugo. Kwa hiyo natengeneza vitu vilivyo bora. Kitaalam maziwa ya kunywa pale nyumbani inategemea na una familia ya watu wangapi. Kwa mfano navuna lita 10. Kama tupo wanne pale nyumbani, ni lita 2 zinabaki pale nyumbani, lita 8 ni kwa ajili ya kupeleka sokoni. Ndugu na jirani.
Ulianza na mbuzi wangapi na sasa hivi una
Mimi nilianza na mbuzi wawili, mpaka sasa hivi nina kumbukumbu zangu ambazo na rekodi kwamba mbuzi ninampandisha tarehe ngapi, anazaa baada ya muda gani, na akizaa lazima na mrekodi kwenye rejista. Kwa hiyo ukiangalia kwenye kumbukumbu zangu sasa hivi toka nianze mwaka 1991 nimeshazalisha mbuzi hawapungui chini ya 300. Ila sasa hivi ninao pale 9, kwa sababu mimi nikizalisha nauza kwa ajili ya wafugaji wengine. Na sasa hivi omlulai, ukweli soko la mbuzi ni hitaji kubwa kwa wafugaji wenzetu sehemu mbalimbali ya Tanzania.
Mimi binafsi nasema kwa kweli UMADEP imetusaidia sana, kwa sababu siku za nyuma tulikotokea hatukujua tunalima tunapeleka wapi, tunalima kwa kubahatisha. Ila sasa hivi tunalima, tuna uhakika wa soko vizuri, na kilimo chetu tunachokilima tunalima kilimo cha kisasa kabisa. Tunatumia mbolea vizuri, tumepata utaalamu wa kuchomekea miti na tunapata mavuno mengi. Na tangu ingie UMADEP tunaona mabadiliko hata hali ya maisha manyumbani. Kipato kimeongezeka. Tulikuwa tunavuna mazao kidogo sana. Sasa hivi ukivuna unapata hela ya matumizi ya nyumbani na hela ya kusomeshea watoto na kuwekeza na kununua na vibosta vingine vya mashamba. UMADEP imetusaidia kupata elimu mbalimbali za kilimo, za ufugaji, kuwa na vikundi kwa ajili ya kuongeza vipato vyetu, kucheza vikoba. Tumenufaika kwa ajili ya hiyo UMADEP. Na mpaka sasa hivi tunaendelea na vikundi, tunapiga hatua kimaisha kwa ajili ya UMADEP. Maisha yetu yamebadilika. Ukiangalia miaka ya nyuma, maisha yalikuwa magumu, hatuelewi tuishije, unalima zao huelewi, hata mbolea hupati. Lakini sasa hivi kilimo kinajiendesha tu chenyewe kupitia elimu ile tuliyoipata. Na hata hizi njegere zangu wakati naanza kulima nimepata faida kubwa sana kwa njegere hizi, kwa sababu mbolea sikuenda kununua ya samadi, nimenunua tu mbolea ya ya dukani ile ya chenga, lakini mbolea ya samadi nimepata kwenye mifugo yangu mwenyewe. Na kilimo kimenajiendesha chenyewe kutokana na ile elimu tulioipata. Unapata hela ya kuwekeza. Nimepata watu wa kunisaidia kulima shamba na kunisaidia kupanda na kunisaidia kuchomekea njegere zangu. Kwa hiyo UMADEPO imetusaidia sana kupiga hatua tofauti na vile tulivyoishi siku za nyuma.
Katika huu mradi wa UMADEPO kwa kweli umetusaidia sana, umetupa elimu aina mbalimbali za ufugaji na za kilimo. Hali ya huko tulikotokea kiukweli tulikuwa shida tupu, hata namna ya kulima huwezi ukaelewa, lakini baada ya kuja hawa UMADEPO walitupa elimu namna ya kulima maharage, njegere na mazao aina mbalimbali. Kiukweli huko tulikotokea mafanikio tuliyoyapata, yani tulikuwa na vijumba vya vinyasi, lakini baada ya kupata hiyo elimu kutoka UMADEPO, sasa hivi kila mtu namkuta ana nyumba ya bati ya kisasa.
Mimi naitwa William Christopher Shekilango, ni msimamizi wa kituo cha SUA Mgeta CFA ambao kinashughulika na mafunzo ya kilimo tarafa ya Mgeta. Shughuli hizi zilianza mwaka 1985 kwa ajili ya kufanya utafiti. Walifanya utafiti kwa ajili ya mboga na matunda, na huku mboga zinazolimwa huku ni aina ya cabbage, cauliflower, saladi, zucchini, beetroot, njegere na maharage, Chinese na aina nyingi za mboga ambazo zinalimwa sehemu za baridi. Wakati wa utafiti uliofanyika chini ya Chuo Kikuu cha Sokoine, idara ya elimu na ushauri, baada ya hapo wakaona eneo hili linaweza kuendelezwa katika shughuli hizo za kilimo cha mboga na matunda. Kwa ilipofika mwaka 88 zilianza shughuli za maendeleo rasmi kwa ajili ya kuwapa mafunzo wakulima katika hizo shughuli za kilimo cha mboga na matunda. Mafunzo yalikuwa yanahusu darasani, lakini pia kwenda mafunzo ya vitendo kwenye mikoa mingine. Kwa mfano, wakulima waliweza kwenda mikoa ya Iringa, mikoa ya Mbeya, mkoa wa Tanga, Lushoto, kwa ajili ya kuona shughuli wenzao wanafanyaje za kilimo. Kwa hiyo walivyoenda kule, walipokuja hapa wakaona kumbe shughuli za kilimo tunaweza kuzipeleka hizi za kilimo cha mboga mboga kiuchumi. Kwa hiyo tulianza wakati huo na kata moja inaitwa kata ya, wakati huo ilikuwa inaitwa kata ya Chenzema mwaka 88, na tulianza kuwafundisha wakulima kwanza katika vikundi, wawe katika vikundi ilikuwa rahisi kuwapa mafunzo. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia shughuli zile za wakulima wanazolima moja kwa moja, sio kuzibadilisha, lakini kuona kwamba zile shughuli za kilimo wanazozilima tunazifanyaje kitaalamu zaidi. Ndio msingi mkubwa ambao tulikuwa tunakwenda na wakulima, kwamba zile mbegu zao, kama kuna mbegu ambazo hawajui kutunza mbegu vizuri, kueleza mbegu zinatunzwaje. Lakini pia wakati huo huo kulikuwa hawana zao linaloitwa la nyanya wala la viazi. Ile zao liliingizwa rasmi kwa kutumia wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine, idara ya kilimo, kwa ajili ya kufanya zile field zao practical. Kwa hiyo tukaja tukaweka na wana wakulima kwa ajili ya, kwa sababu palikuwa na shamba la maonyesho kwa ajili ya kufanya hizo shughuli za utafiti, ili zikisha kuwa sawa wakulima wale wakulima wanazipeleka kwenye mashamba yao. Kwa hiyo kilimo cha nyanya kilifanyika pale, hatimaye kilianza, na kilimo cha viazi pia kilifanyika pale, hatimaye kikaanza, ikawa ni zao kubwa sana la biashara kwa huku Mgeta.
Ilipofika mwaka 1993 mradi ulikuwa ikawa ukakua ukaanza kwenda na milima mingine ya joto, milima ya Uluguru ya Kinole, Matombo na Mkuyuni. Kule kuna kilimo cha migomba na kilimo cha nanasi. Tulikwenda kule kwa ajili ya mradi uliingia kule kwanza kwa kufanya PRI, kwamba ili wakulima waweze kujua kwamba wana matatizo gani, lazima washirikishe moja kwa moja. Na ndio shughuli ambazo tulianza nazo kwa kila mahali ambapo tunaenda. Kwa hiyo tunafanya huo mpango, tunafanya hiyo PRI, ushirikishwaji wa wakulima katika maendeleo, na wao wanasema kwamba katika shughuli zetu hizi za maendeleo kipi ambacho wana tatizo nacho. Kwa hiyo kile ambacho kinakuja kuibuka ndio tunachoanza nacho, na baada ya hapo tunawapa nafasi wakaanzishe vikundi vya wakulima kwa ajili ya kufanya mafunzo kwa vile vitu ambavyo wao wenyewe wanasema haya ndio ambayo tukiyafanya haya yatatupeleka katika shughuli za kupata pesa. Kimsingi huku wakulima wa huku wenyewe ni watu wa milimani na walishaanza kulima hicho kilimo cha milimani. Jambo kubwa ambalo tulikuwa tunawasisitiza ni kulima katika kutunza ardhi. Wasilime, walime katika makinga maji, walime katika matuta makubwa, lakini wao tangu zamani walikuwa wanalima katika matuta madogodogo ambayo wakilima yale matuta wanafukia majani. Kwa hiyo jinsi kila wakati wanavyolima na kufukia majani, kwa hiyo rutuba inabaki, lakini lazima wanatumia sana mbolea za samadi na mbolea za viwandani. Kimsingi kwa sababu wale wakulima wote wanajua wanachokifanya, sisi tunaweza tukasema tumefanikiwa 100%. Tunajivunia hali za wakulima za sasa hivi kwamba wengi waliweza kwa kweli pia hata kusomesha watoto na wengine wamejenga majumba Dar es Salaam. Nafikiri mkiwahoji wakulima moja kwa moja itakuwa ni vizuri watajisemea wao wenyewe. Lakini kwa kweli na kitu kingine ambacho kimekuja kimewafanya wakulima mpaka leo wawe katika hali hii ni ile soko. Ili soko la wakulima ambalo lilijengwa hapa na miundombinu ya barabara, kwa sababu mradi pia ulihusika katika umwagiliaji wa kienyeji huu mdogo mdogo, kujenga zile sehemu ambazo maji hawezi kufika. Kwa hiyo vile vyote vimesababisha pia wakulima kuweza kulima kwa urahisi, sababu pia miundombinu ya umwagiliaji ilijengwa na mafunzo pia walipata kupitia mradi wa UMADEP kupitia chuo kikuu cha Sokoine. Tuliwatoa kwenye kilimo cha mazoea, tunasema cha mazoea maana kilimo cha mazoea ni kila siku wewe kusema kwamba mimi nalima hivi hivi. Tumewatoa kwenye kilimo cha mazoea na kilimo cha kisasa ambacho kinaweza kuwapa tija. Na tunasema kilimo cha mazoea na kilimo ambacho kinaweza kuwapa tija. Chuo kikuu cha SUA ni chuo cha kilimo. Chuo cha kilimo kinatakiwa kifanye kazi na wakulima ambao wako karibu na chuo. Na Mgeta sio sehemu, sio mbali na chuo, ni kilomita 50 kutoka Morogoro mjini. Kwa hiyo kimsingi ilikuwa ni sehemu kubwa sana ya chuo kufanya kazi na wakulima wadogo wadogo, kwa sababu pia kwa sababu wanafanya shughuli za kilimo, na shughuli za kilimo lazima uzipeleke moja kwa moja kwenye matokeo. Ndio kitu ambacho cha msingi ambacho kilionekana katika shughuli za SUA.
Shangwe furaha jamani, kukaribisha wageni. Mbona tunaona fani kufika kwetu nyumbani, na wala sio utani kutupa matumaini. Hongera twawapongeza SUA kutupa elimu. Tumshukuru Mwenyezi kuwafikisha salama, na nyinyi mna ujuzi kutamka ni lazima. Tusifanye upuuzi wa kukosa kuinama.
Hongera twawapongeza SUA kutupa elimu. Na nyinyi mtatamka maagizo kutwambia, wala hatuna utata wa kukosa kukataa. Hongera twawapongeza SUA kutupa elimu.